Wapo na wanatoa misaada ya kila aina, wapo, lakini misaada waliotoa imegeuka kuwa msiba kwa waliopewa misaada ile, kwa sababu akikusaidia unakuwa tangazo. Ana nini huyu? Bila mimi angekuwepo? Hata nguo anazovaa nimempa mimi. Ukisikia yale maneno anayokutangaza unaumia sana. Kuna wengine ambao wanaenda wakapewa fedha wakopeshwe na marafiki zao, lakini wamefika mahali wameanza kutangazwa, kwani walikuwa na nini? Zile hela alizoanzia nilimpa mimi. Alikuwa na nini huyu? Kwanza kwao ni maskini wa kutupwa. Ukisikia unaumia sana, unaumia sana. Ninakumbuka siku ile mimi nikiwa pale nyumbani, ninaambiwa na mtu niliyemtegemea, ananiambia, matoto umeyazaa kama mafika, utayasomeshaje? Wakati ule ninamtazama, ninamwona ndiye mwenye kunisaidia, anasema watoto wenyewe umewazaa kama mafika, utayasomeshaje? Utakufa maskini. Mimi nimekusaidia, imetosha. Nakumbuka siku ile ambayo nilienda kwa mtu, maana nimelala na njaa, mke wangu ni mjamzito, tumboni kuna Renatus, Deus ameshazaliwa. Nakumbuka mtu aliyeniambia, nimekupa hela zangu mara ngapi? Wewe omba omba utakuwa wewe, nakwambia una laana. Nilitoka nimeinama, kaja nyumbani kamwomba Mungu, kamkuta mama na mimba yake ametoka kwenye kibarua. Nakumbuka anajimwagia maji, moyo unakwenda mbio. Nikimwona nilikwenda nyuma, mwanaume kulia mbele ya mwanamke ni dharau. Nikaenda pembeni nyuma ya nyumba, nikalia, nikavuta machozi. Nilipotoka huko, mwanaume nimejikaza, unaendeleaje? Ni mzima, lakini ndani nikimfikiria yule mtu alivyoniambia, ambaye alikuwa ni msaada, halafu anaenda ananitangaza, kijiji kizima kinaelewa, Iseni nzima inaelewa, sijui yote Nyamikoma yote inaelewa ya kwamba ananisaidia. Naumia moyo. Nilipokuja kuokoka ndio nikajua kumbe nilipotea njia. Mwenye huruma ya kweli ambaye hata kudhalilisha ni Yesu peke yake, ambaye hata kutangaza kwa watu ni Yesu peke yake. Akitoa msaada wake ni wa kwako na yeye. Lakini ukipewa na mwanadamu msaada wa aina yoyote, utatangazwa kijiji kizima, utatangazwa mtaa wote. Mwanadamu atabaki kuwa mwanadamu. Tafuta mwenye huruma ambaye ni Yesu Kristo, ambaye akikusaidia ni yeye na wewe. Ndio maana walishangaa, kwa sababu watakushangaa watakaokuona unabarikiwa tu, wanatafuta anasaidiwa na nani, hawapati jibu. Wanatafuta amepewa na ndugu zake, hawapati jibu. Wanatafuta amepewa na nani. Oh, baadaye watajua ya kwamba kuokoka kwako kumekufikisha mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Leo mimi ni mzee mwenye miaka 68, lakini nikitazama wale watoto wangu waliodharauliwa, kuna mwingine alikuja nyumbani akaniambia, huyu mtoto huyu anayesimama hapa anasema analima, anasema amezaa mtoto lizezeta, linakaaga ndani tu, ana nini huyu? Atakufa maskini. Lakini leo anatoa shukurani ya mpunga, anaitwa dokta. Waliosoma sijui, Mungu na mimi anajua. Kwa hiyo ndio maana nakwambia na kukufundisha, fika mahali ujue ya kwamba msaada wa mwanadamu utageuka uwe mtumwa wake. Ndio maana Biblia inasema amtegemeaye Biblia inasema maana yake akopaye kwa mtu mpagani utakuwa mtego kwake na itakuwa laana. Kwa nini? Kwa sababu ule msaada utageuka wewe kuma majuto. Tamani sana kumjua Yesu. Niliwaambia akina mama, nikawaambia siku moja, nikakaa nao, nikawaambia hivi, mmechanganyikiwa wapi? Ndani ya kanisa ni familia ya watu wa Mungu waliookoka, wanaotunza siri za mtu. Je, hamuwezi kuunda kundi? Je, hamuwezi kusaidiana? Je, ambao hata msaada ukitoka, kwanza fedha zimeombewa, zimewekwa wakifu. Je, nani atamtangaza mwenzake? Kama atatokea kwenye kundi, atakuwa ametumwa na shetani, mwondoweni. Kwa sababu msaada unaotoka kwa Mungu huwa hautangazwi kwa mtu wa aina yeyote yule. Kwa sababu Mungu anafanya. Yesu alikuwa ni Mungu, lakini alichotaka Mungu wa mbinguni apewe sifa. Ndio maana anasema walipowaona wale viwete wanatembea, walipoona wale viziwi wanasikia, walipoona wale ambao hawasemi wanasema, walipoona wale wakoma wamepona, walipoona wale maskini wameinuliwa, wakamtukuza Mungu wa Israeli, sio Yesu. Ndicho alichokitaka Yesu. Nami nakwambia wewe uliyeokoka, amini ya kwamba mwenye huruma, anayejua shida zako, ambaye hatakuaibisha, ambaye hatakusema, ambaye hatatamka, ni Yesu peke yake hapa duniani. Ndio maana mimi niko negative kweli kweli, sio positive. Yaani niko kinyume kabisa na watu wengi, awe mzungu awe nani. Mimi ukiniletea vitu vya kunifanya niwe mtumwa, ndio tumeachana, kwa sababu najua wewe ni mwanadamu. Mungu atanilinda, Mungu atanitunza, Mungu ataniinua, Mungu atanitegemeza, Mungu atanilinda. Hakuna mwanadamu aliye na uhai wangu. Hata kuna watumishi ambao wamechanganyikiwa sasa hivi, eti wanawaambia mimi ndio nimebeba baraka zako. Mwanadamu abebe baraka zangu? Hey, mwanadamu abebe za kwake na mimi za kwangu, kwa sababu aliyebeba baraka zangu ni Yesu pekee yake. Yeye mwenyewe ananiambia ameficha tu kwenye makucha. Yeye mwenyewe yawezekana nayo makubwa kuliko ya kwangu. Kuna wengine wanajifanyaga, unajua mimi nimetumwa na Bwana, nimeonyeshwa nina baraka zako mikononi mwangu. Wewe mwanadamu una baraka zangu? Baraka za mwanadamu zina yule aliyeniumba kunitoa tumboni. Tumekutana tukiwa na magego na meno 32 wote. Ni Mungu peke yake. Hatujui hata meno yake Yesu yalikuwa mangapi. Mtu mmoja akaandika historia akasema hivi, Yesu hata nywele zake hazikuhesabiwa, ila nywele za mwanadamu zinajulikana na Mungu. Sasa huyu Yesu, huyu ndiye mwenye kumtegemea. Ndio sababu akafika mahali akasema, leo nina mahubiri mafupi sana. Akasema maneno haya, twende katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 11. Nifungulie msomaji wangu kitabu cha Mathayo sura ya 11. Kwa nini alisema hivyo? Kwa nini akazungumza hivyo? Kwa sababu aliona msaada wa mwanadamu, huruma za wanadamu zinawatesa wanadamu. Wayahudi walifika mahali wakabeba, wakajiona ni wakubwa, wakawa wanawaomba watu makondoo, wanawaomba mbuzi, hawakutosheka. Makuhani wakaomba ng'ombe, hawakutosheka. Makuhani wakaomba mbuzi na kondoo. Baadaye wakaanza kupanga gharama za dhambi. Soma Biblia. Walifika mahali wakasema, mtu aliyeua na yeye auawe. Mtu aliyezini na mke wa mwingine alete ng'ombe 5. Mtu ambaye ana laana ndogo ndogo alete kondoo 10. Lakini je, wale kondoo walikuwa wanafanya nini? Biblia inasema nyama zile zikiteketezwa, waliokula ni makuhani, wakanenepa, wakanenepa mpaka kunenepeana.
Kuna kunenepa na kunenepeana. Kwa hiyo akafika mahali Yesu alipowatazama wale makuhani, akawatazama wale waandishi, akawatazama wale manabii, akaona wote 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 hawafai. Anasemaje? Mstari wa 28, 11 Mathayo.
Mathayo 11 mstari wa 28.
Yes.
Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao
Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na ambao mmelemewa na mizigo, mimi nitawapumzisha.
na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Ningekuwa mimi ningempigia Yesu makofi kabisa. Yes. Akafika mahali anatazama huruma ya wanadamu iliyowatesa wanadamu. Akafika mahali akawaambia, aliye na mzigo, aliye na magonjwa, ana mzigo wa familia, ana mzigo wa kutokuzaa, ana mzigo wa biashara, maisha ni magumu, ameteswa, ametengwa. Akasema, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Maana yake mimi ndio mwenye huruma ninayewaona. Leta mizigo yako, leta shida zako, leta mateso yako mwanangu, mimi nitakupumzisha. Ukitaka kupumzika, beba shida yako, peleka kwa Yesu. Ukileta kwa mtu atakutangaza. Mimi nimewahi kuona kwa nini sasa hivi tuna kelele sana kwenye familia. Unafikiri kwa nini nyumba hazina amani? Ni sisi wengine watumishi, sisi wenyewe. Maana anakuja mama anakueleza shida zako, unamwambia unajua umeonyeshwa mume wako ni mchawi, tunahitaji kuvunja roho ya mume wako. Namuona anaenda kwa waganga, mume wako atakuua, mama ataoa mke mwingine. Ukitoka huko mama, hakuna cha Yesu tena, ni kufyumu, ni kupambana, kwa sababu umeambiwa atakuua. Hata wanaume nao wameambiwa hivyo hivyo kwamba uwe makini, huyu mama sio mzuri, kwanza ana mume mwingine. Baba akitoka huko amefyumu kama nini. Kwa sababu gani? Tumebeba mizigo yetu tumeipeleka kwa watu. Lakini kama tungejifunza, nina mzigo wa familia ninaubeba, ninamwangalia Yesu kama yuko mbele yangu, namwambia chukua na hili baba, ninapata tena lingine. Nani Hana alitambua sana. Alifika mahali akawaacha watu wote wakamaliza ibada. Walipomaliza ibada, yeye akaenda kwenye madhabahu ya Bwana. Kumbe kuhani amekaa mule, Eli amekaa mule ndani anachungulia. Kamama akakaona kamepiga magoti kule mbele, kanasema, Bwana Mungu nakusihi, ukinipa mimi mjakazi wako mtoto wa kiume, nafunga nadhiri mimi na wewe kwamba huyo mtoto nitamtoa we mtumishi wako, wala wembe hautapita kichwani mwako. Eli akakachungulia kale kamama, akakaona kako kwenye madhabahu, sijui kalikuwa kamepiga magoti, sijui kalikuwa kamekaa. Baadaye akashikwa shida, maana alitamani aambiwe yeye. Akakaambia hivi, wewe mwanamke, kakakatisha maombi, utaendelea kuwa mlevi mpaka lini? Tupilia mbali ulevi wako. Kamama kanyenyekevu kalikofunga agano na Yesu, mwana wa Mungu akamwambia baba, kanamwita baba, usinizalie kuwa ni mwanamke mpumbavu nisiye na akili. Neno hilo, nani mwanamke anayeweza kumjibu mtumishi wa Mungu hivyo leo? Sana sana ukija kwangu ni hata nikukwambia neno gumu nasema napokea, napokea, napokea. Hana anasema kuhani yeye, usinidhanie kuwa mimi ni mwanamke mpumbavu nisiyefaa. Mimi ninaumimina moyo wangu kwa Bwana, sio kwa kuhani. Mimi nimejiweka kwa Bwana, sio kwako. Bwana akinipa, wala hakukumwambia. Soma Biblia, sawasawa na haja ya moyo wangu Mimi ninajua nitakachokifanya kwa Mungu wangu. Eli alinyosha mikono kwani akamwambia, mama, upokee sawa sawa na haja ya moyo wako. Kakaondoka na kuondoka hekaluni, kakaenda na kwenda Rama. Kamefika Rama, kakakutana na mume wake, kakabeba mimba, kakamzaa Samueli. Kakasema kwamba huyu mtoto sio akili yangu, huyu mtoto nimemtoa kwa Bwana. Kakaitwa Samueli. Biblia inaniambia kalipomwachia kunyonya kakampeleka, kaunamwambia Eli hivi, unahitaji kujua huyu ndiye niliyemuomba kwa Bwana, na Bwana amenipa sawasawa na kile nilichokiomba. Naomba akae kwako ili awe mtumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tuna huyu nabii anaitwa Samueli. Kwa hiyo tunahitaji washiriki kanisani wanaojitambua, ambao wanaelewa ya kwamba wanaye Yesu na wanajua Yesu ndio mwenye huruma peke yake. Kama ana shida, hata kama ni usiku, anakaa chini, anabeba shida zake, anazipeleka kwa Yesu. Tuna washiriki wapi wa aina hiyo? Tunahitaji kina mama ambao wanaojitambua, ambao wakiwa na shida wanabeba, wanapeleka kwa Yesu mizigo yao. Tunahitaji akina baba wanaojitambua, wakipata shida wala hawawezi kuuliza marafiki, wala hawawezi kuuliza nani, wanabeba wanapeleka kwa Bwana. Nikakumbuka familia moja ilisambaratika. Alienda, walikuwa wanagombana na mke wake. Akaenda sasa akamwambia, mimi ndugu yangu nataka nikuulize rafiki yangu, mimi mke wangu ananisumbua sana, sijui wa kwako. Akamwambia anakusumbua kwa hiyo unatakaje? Mimi wanataka ushauri. Mfano uliandikwa mpaka kwenye vitabu. Akasema ngoja nikwambie, mimi nina mwanamke anayenitii kwa kila ninachomwambia. Kweli mimi mke wangu mimi hata nikijisaidia huwa nazoa, anaenda kutupa chooni. Kweli mke wako kweli mke wangu hawezi. Si ndio maana kwambia huna mke. Wewe kampime tu. Hebu jaribu kujisaidia, alafu mwambie nimejisaidia kama atabeba. Na yeye kwa ujinga akaenda sasa. Kaenda chumbani akajisaidia. Alafu akamwita mama, saidia baba, njoo. Nimejisaidia pale. Kwa nini? Wewe mwanaume umeuka. Kwa nini unajisaidia kwenye chumba? Jamani, kama mama kakaita maji, njoni majirani. Mimi leo nimeona la kuona, hebu njoni. Majirani wakakusanyika. Unaona huyu mume wangu, sijui amekuwaje, amejisaidia chumbani. Mimi analia, mimi naondoka naenda kwetu. Mimi naondoka, sio mwanaume huyu. Baba amenyamaza, mke wangu tulia basi. Nitulie nini? Unajisaidia chumbani? Pumbavu wewe, mjinga. Ugomvi ukainuka, wakapigana, wakasambaratika. Mama akawa ameenda kwao, baba akawa amekosa mke. Na kawaida ya Wasukuma wanaoa wake wawili wawili. Baada ya muda akaenda yule rafiki yake akaenda kumchumbia yule mwanamke. Walipo, maana kwetu mkiachana mke unaendea ng'ombe zako. Alikwenda kuchukua ng'ombe zake yule baba, wakaachana, amekataa kuzoa kinyesi. Mbona mke wa fulani anazoa? Uliona? Kwa nini unaambiwa tu unakubali? Unashauriwa kila kitu, uliona? Mfano wa mzee Nyangwaswa ameshakuwa marehemu, anasema hivi, nyumba ikiwa imevunjika, yule mwanamke akaolewa na rafiki yake, alafu akawa analia, kumbe alikuwa ananidanganya, mbona amemuoa? Ameshachukuliwa mke. Ndivyo walivyo Wakristo wasio na Yesu. Wanafikiri wanadamu watawasaidia, wanafikiri wanadamu wana huruma. Jifunze kwenye familia ya Uria na Daudi. Daudi alipompenda mke wa Uria, alimchukua Uria akampeleka vitani, akapigwa risasi akafa. Halafu Daudi akamuoa mke wa Uria.
Mungu akamwambia, ulilolifanya halikunipendeza mimi. Kama mimba alionayo mke wa Uria, mtoto atakayezaliwa atakufa hakika. Lakini kwa nini? Kwa sababu mwanadamu alimwonea wivu Uria kuwa na mke mzuri wa kupendeza. Ndivyo ninavyokuambia wewe ya kwamba ukipenda ushauri wa watu utajuta, kwa sababu badala yake utakuwa msiba. Lakini ukijua mwenye huruma ni Yesu, kila mzigo, kila shida utaibeba na kuipeleka kwake. Halafu anasema jambo la pili katika Injili ya Yohana sura ile ya 6 mstari wa 37, tumalize na kumaliza. Halafu sasa saa 6 na hii na kitu tuweze kurudi nyumbani. Hebu tuseme 6:37. Biblia inasemaje?
Biblia inasema
Yesu mwenye huruma anasemaje?
wote anipao Baba
Wote alionipa Baba watakuja kwa Yesu.
watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu
Kila mtu yeyote bila kubagua, awe mzungu, awe Mhindi, awe Mwafrika, awe Msukuma, awe Muha, anayeamini kwenda kwa Yesu, awe Mchaga, awe Mpare, awe Makonde, anayeamua kwenda kwa Yesu, Yesu atafanyaje?
sitamtupa nje kamwe.
Sitamtupa nje kamwe. Pigie Mungu makofi na vigelegele vya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamua hata leo na shida zako kwenda kwa Yesu, hawezi kukutupa kamwe, maana ni agizo, ni kiapo chake. Una shida gani? Una tatizo gani? Beba, peleka kwa Yesu, maana ahadi yake hata kutupa. Kama viwete na wale vilema na wale vipofu wote walipona, na walipokuwa na njaa walikula wakashiba mpaka wakasaza. Na yule mkoma na yeye alipofika kwa Yesu akatakaswa. Mtoto wa akida alipoingia Yesu mwenye huruma akainuka. Atashindwaje kwako kufanya? Simama mtu wa Mungu mahali ulipo, imba wimbo huu. Je, ni kweli huna cha kutumaini kingine? Je, unaamini damu ya Yesu ina uwezo? Je, unaamini ya kwamba huyu ndiye mwenye huruma kubwa kuliko mwanadamu? Yawezekana umesaidiwa na wanadamu na wamekuumiza. Leo samehe, halafu beba shida zako peleka kwa Yesu. Kwake Yesu, kwake Yesu